Hapa tunakutana na familia ya mzee Oyakhilome, tunawaona wakiwa wana furaha sana, na siku hii walikuwa wakiangalia gemu ya Manchester na Chelsea. Kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka Chelsea alinichania mkeka bwana. Da, vitu vingine sio hata vya kukumbuka kabisa. Anyway, tuendelee. Mzee anamizuka kama yote. Hey, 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 anafunga, anafunga. Sijui na yeye alibeti. Hapo hapo tunamwona bi mkubwa amebeba nyanya chungu. Anamwambia mume wangu kipenzi, naona leo na furaha sana. Kiukweli bi mkubwa alikuwa akionyesha heshima sana kwa mume wake. Mixa kupiga magoti nini, nimekuletea kitu roho yako inapenda, najua utaenjoy tu. Baada ya bi mkubwa kumpa mzee nyanya chungu, akaona bora aende akakae naye karibu kabisa. Binti yake akawa anawaambia, ehe mama, yani jinsi mnavyopendana kama mmekutana jana vile, kwa nini nisimpende baba yenu? Mnadhani tusingependana tungefikia hapa? Of course hata mimi pia nampenda sana mama yenu na analijua hilo, au wewe unasemaje mke wangu? Huo ndio ukweli kabisa, na nitazidi kukupenda na kukudekeza kama mtoto. Stefan, mnenda jikoni kawaandalie kaka zako chakula. Ah, mimi naenda kujipakulia mwenyewe. Hata mimi pia bwana. Yaani hii familia muda wote huwa wana furaha kichizi yani. Lakini pigo litakalokuja kutokea kwenye familia hii kama vile vifo, mifarakano, ni funzo kwa jamii. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze kupata recap zetu kila tunapoachia. Sasa hapa tunamuona bi mkubwa amekimbilia remote. Mzee anamwambia bi mkubwa, leta basi, leta. Nataka kuangalia mpira. Hapana bwana, kuna tamthilia mimi naifuatilia. Njoo kwanza hapa. Mzee akaanza kuimba tarararara tarararara. Sasa huyu hapa anaitwa Mr. Oyakhilome na huyu anayecheza naye ni mke wake wa ndoa kabisa. Wakati mzee alipokuwa akicheza na mke wake, kumbe kijana wao alikuwa amesimama mlangoni akiwaangalia tu. Huyu mchizi hapa anaitwa Promise. Mama anaongea na mwanae, Promise, umesimama hapo mlangoni kwa muda gani? Muda mrefu tu. Baada ya hapo Promise akasogea karibu na wazazi wake, akawa anawaambia, leo nimewaletea habari, natumaini itakuwa habari njema hiyo. Kiukweli nimemchagua Sarian kuwa mke wangu. Baada ya mchizi kwa taarifa wazazi wake kwamba anataka kumuoa mrembo Sarian, tunaona Mr. Oyo na mke wake wakionyesha kufurahi kichizi yani. Hongera sana mwanangu, huyo binti itakuwa ni mzuri sana. Ya, ni mzuri. Unamleta lini sasa nyumbani ili tumchunguze chunguze kidogo? Mumchunguze? Ndiyo, kwa sababu alikuwa mchumba wako na sasa anaenda kuwa mke wako, ndio maana tunahitaji kumchunguza ili tuweze kujua kwamba anafaa au vipi. Promise akawajibu, kwa kuwa mmepanga hivyo basi nitamleta weekend hii. Okay sawa, basi tutawapigia simu ndugu zako na wao ili waweze kujumuika nasi. No, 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 no mama, sitaki umwambie kaka yangu, nitamwambia mwenyewe. Okay, nitatunza siri hiyo wala usijali. Ona mama akaanza kumwimbia mzee sasa, Bobby sharp to pretend, Bobby Bobby. Mzee akajibu naye, Bobby sharp to gone to see, golden echoes on her head, she will back to marry me. Oh baby sharp too. Inaelekea mchizi amepata moto sana baada ya kuona wazazi wake wanafurahia ndoa kila siku. Anavuta picha akiwa kwake sasa. Promise alimuita kaka yake kumpatia taarifa juu ya kutaka kumuoa Sarian. Na huyu brother wake hapa anaitwa Believe. Brother alifurahi sana na baada ya kupiga story mbili tatu, Promise akamuuliza kaka yake, wewe vipi unaoa lini? Mchizi akamwambia sina mpango wa kuoa kabisa kwa sasa kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya. Amna kaka, inabidi ufungue moyo upate atakayekupenda bwana. Nipendwe vipi tena? Maana mama ananipenda, baba ananipenda, kwani wewe haunipendi? Ah, so unachukuaga sheria mkononi. Bwana ana vituko sana. Sasa huyu ndiyo Sarian mwenyewe anayetarajiwa kuolewa na Promise. Na hapa mchizi alikuwa akimwagia mrembo sifa kama zote vile. Akaanza kumwambia, yani natamani ungeona sura za wazazi wangu zilivyokuwa na furaha baada ya kuambia kwamba anahitaji kukuoa, yani ungeenjoy sana. Na kingine ujue nini, wanakuhitaji nyumbani. Yani mpenzi mtazamaji, hakuna kitu dada zetu wanapenda kama hiki. Kiukweli ninampenda sana mama yako. Yani sipati picha siku hiyo itakuwaje. Natamani sana kuwa sehemu ya familia yenu. Kama nilivyokuambia, wametaka twende nyumbani weekend hii, so inabidi ujiandae. Na kuahidi tukishaoana utaenjoy, utanenepa, maana wewe ndiye mwanaume nikupendaye. Okay, geuka basi, nataka nione namna Mungu alivyokatakata hayo maungo. Basi mwana akafurahi kichizi yani. Yani hapa anatamani amuoe Sarian hata leo. Sasa weekend ilipofika familia ikakutana, na hapa tunamwona Promise akimkaribisha Sarian. Wow, karibu mwanangu. Basi bwana, familia nzima ikamkaribisha Sarian. Mzee akamuuliza, wewe ni mtu wa wapi? Sarian anamjibu, mimi ni mtu wa Bendri na kabila langu ni Idoma. Idoma? Idoma huwa kuna pesi kali sana. Kipindi cha ukuaji wangu nilikuwa nikitumia nyimbo zenu kutupa nyavu kwa mama yenu. Basi mzee akaamua kuwachapia songi moja. Echana mau dega echena mako dega.
Basi bi mkubwa akafurahi kichizi yani, inaelekea akakumbuka mbali sana. Basi familia nzima ikawa inafurahia ujio wa Sarian. Basi bwana, kama kawaida yao, bi mkubwa akampiga busu mzee, kisha ndio akaanza kumwandalia chakula. Baada ya hapo akamkaribisha huku akishuka chini kidogo, mume wangu karibu chakula. Mzee naye akamkisi mke wake, asante mpenzi wangu. Yaani kwa namna hawa wazazi wanavyoishi mbele ya watoto wao, wanazidi kupandikiza kitu kwa watoto wao. Sasa sijui kitakuwa ni kizuri au kibaya. Hapa tunaona meza ikiwa imechafuka kichizi yani. Mama, naomba nikusaidie. Asante sana mwanangu. Nahisi mama hivi ndio vitu alivyokuwa anataka kuvipima. Hapo mzee anasali akishukuru Mungu kwa ajili ya msosi. Kisha mzee akamtandika kisi bi mkubwa. Mwah. Yaani hapa Promise na ndugu zake wanaona ni kawaida, ila sasa kizaazaa kwa mgeni wetu anaona kama maigizo vile. Basi wakapiga zao cheers pale. Msikie Promise sasa na utani wake, vunja glasi yangu, ivunje basi ivunje. Hawa naona wote ni mashabiki wa Man U, alafu hawana stress wala nini. Basi baada hapo tunamwona Promise akiwa amechill zake room. Mara Sarian kaingia. Baby sikia, nimeipenda sana familia yako, yaani najisikia kama nipo nyumbani vile. Mchizi akamwambia nilikwambia utawapenda tu. Sasa hapa Sarian akawa anasema, yaani mama yako ana unyenyekevu sana kwa baba yako, yaani of course yeye ni aina ya mwanamke ambaye natamani siku zote nije kuwa kama yeye. Basi baada ya hapo Sarian akataka kukiwasha. Mchizi akamwambia baby unafanya nini? Promise, promise, kimoja tu, siwezi kufanya hivyo nyumbani, tunafanya kimoja tu, we lazima upige kelele. Staki, sipigi kelele, hakuna atakayesikia. Basi hapa wakavutana. Sasa mimi na wewe hatujui kama walikiwasha au vipi. Basi tunawaona wakifanya warm up asubuhi. Ona mambo ya mzee sasa, anafanya mazoezi huku anamuita mke wake, oh darling, oh darling, see, see, see what I do. Baada ya hapo akamfuata mke wake, then akamtandika kisi kama kawaida. Sasa asubuhi ya leo tunamwona bi mkubwa akimwonyesha picha mbalimbali Sarian. Unamwona Promise hapa alivyokuwa mdogo. Mara ghafla mzee amemletea matango mke wake, ikabidi na yeye akae. Tena Sarian akawekwa katikati. Bila kuchelewa mzee akamtandika makisi kama matatu hivi mke wake. Mwa, mwa, mwa. Stefani akawa anawaambia wazazi wake, yaani nyie kama mpo kwenye movie. Alafu kweli sasa hayo yote ya nini? Kama tusipoonyesha kupendana mbele yenu, nyie mtajifunza nini sasa? Basi ukafika wakati wa chakula, wakawa wanaimba sasa. Wengine wana chakula lakini hawawezi kula, wengine wanaweza kula lakini hawana chakula, ila sisi tuna chakula pia tunaweza kula, utukufu uwe kwako e Mungu. Ah, yani bonge la message. Basi baada ya kuimba hapo mzee naye akasali kama kawaida yake. Yaani kama umekulia Mbagala au Tandale Tandale hivi, hii familia hutoweza kukaa nayo hata kidogo. Sasa hapa ndo nyumbani kwa Promise na ameshamuoa Sarian tayari, kama unavyoona picha yao hiyo. Sasa wakati wamelala alamu ikalia. Sarian akawa anamwamsha mchizi, bebi amka bwana, alamu inalia. Sasa mchizi alipoamka akamwambia, ukijiandae kwa ajili ya kusali. Sarian anamwambia, mume wangu, nilipoamka tu kabla sijakuamsha nilifanya sala fupi kimoyomoyo, kwa hiyo we sali tu. No, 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 no. Sio namna nzuri ya kumwomba Mungu. Tukiwa kama familia tunapaswa kufanya maombi pamoja. Unalifahamu hilo? Kazi ikaanza sasa. Sikia nikwambie, mama na baba yangu huwa wanaamka kila siku saa 12 asubuhi kwa ajili ya kufanya ibada pamoja. Nataka hata sisi tukue katika tabia hiyo hiyo, na hayo ndio mazingira niliyokulia. Nina uhakika Mungu hakai kwenye kiti chake cha enzi saa 12 asubuhi kwa ajili ya kupokea na kujibu maombi ya watu. Huwa yupo siku zote kwa ajili ya watu wake. So tunaweza kuomba muda wowote ule na Mungu akatusikiliza. Sio lazima eti tuamke saa 12 kwa ajili ya kuomba. So panga muda mwingine bwana, saa 12 siwezi. Mimi sijasema masuala ya Mungu kujibu maombi. Nasemea juu ya nidhamu ya ibada na umoja pia kama familia. Sarian akaona mchizi anamchanganyia mafaili, akaamua kusepa zake na kwenda kunawa uso. Na hisi hapa alikuwa na maswali mengi sana kichwani kwake. Hivyo watawezana kweli hawa? Ngoja tuone mwisho wao itakuwaje. Hapa anamwambia huo umoja unaozungumzia unaweza ukawepo hata bila ya maombi. Hapa tunasikia sauti ya mchizi akimjibu, sawa, hamna shida, unataka nikakuandalie breakfast eh? Basi wewe acha nisali tu mwenyewe, ila kwa leo tu. Basi Promise akawa anatoka zake kuelekea kazini. Mara mke wake Sarian akamkimbilia akimuita baby, baby. Yes baby, niambie. Nataka kupika chakula kingine leo, na hata hivyo chakula kinakaribia kuisha ndani. So unataka kupika nini na kitakarimu shilingi ngapi? Leo nitaandaa supu na nyama choma. Mahesabu yangu hapa ni kama ikiwa naira 300,000 hivi inaweza kutosha. Naira 300,000? Naira 300,000 ni kama shilingi 492,000 hivi za Kitanzania. Noma sana. Msubiri. Umesema nyama tu ni naira 300,000. Lakini pia kama unaona ni kidogo unaweza kuongeza. Kidogo wapi? Hiyo ni pesa nyingi sana ujue. Unataka kupikia mtaa mzima au unalalamika? No, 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 no. Inabidi nikupeleke kwa mama yangu akakufundishe namna ya kubajeti vitu. Na ila 300,000 yote ya nini? Mama anaandaa msosi heavy sana. Na meza inachafuka kwa shilingi 70,000 tu. Na tunakula tunashiba nyumba nzima na chakula pia kinabaki. Ananunua samaki, nyama ya mbuzi, maini kwa 70,000 tu. Na hisi hiyo ilikuwa ni miaka 50 iliyopita. Sasa hivi vitu vimepanda bei sana. Mchizi akalainishwa akalainika. Adola yuko anajifanya sitaki nataka. Ngoja niende kazini nachelewa, nitakutumia hiyo pesa. Steph, Steph, sitaki kuamini kama umeninunia kiasi hiki. Wewe ulitakaje kwani? Sasa kosa langu ni nini hapo? Hauthamini amani ya moyo wangu. We hunipendi. Sikupendi kivipi tena? Mwanaume mwenye upendo ni lazima aombe msamaha kwa mpenzi wake hata kama hana kosa. Huyu mchizi hapa anaitwa Desmond. Ni mpenzi wa Steph. Basi mrembo akaamua kusepa zake. Mzee akiwa amepozi zake na mkewe, mara anasikia mlango ukibamizwa kwa nguvu. Bila shaka huyo ni Stefan. Yaani amesema hivyo hata kabla ya kumuona, inaelekea anajua tabia za watoto wake vizuri sana tu. Alipofika akawasalimia pale. Mama akamuuliza, Stefan, leo sio weekend. Imekuwaje umekuja nyumbani? Kwa hiyo mama, sipaswi kuja nyumbani kuwasalimia mpaka weekend? Hapana bwana, unaweza kuja nyumbani muda wowote ule unaotaka. Mama amesema hivyo kwa sababu tumekuwa tukiwaita kila weekend, so usimfikirie vibaya. Basi baada ya hapo Stefan akaamua aondoke zake, ila anaona kama hayuko sawa. Yeah, of course hayuko sawa, ila nitaongea naye na nitajua shida iko wapi. Hapa tunamuona Promise akiwa ametoka zake kazini. Saren akamkumbatia. Jamani, nilikumisi sana, nilikumisi pia. Vipi sokoni, mambo yaliendaje? Tena ngoja nikuambie. Huwezi amini, pesa wala haikutosha. Kweli vile. Kwanza nashukuru ulinitumia kweli. Japokuwa mwanzo ulikuwa unanikazia mara utaki. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unasema 492,000 haikutosha? Nilijaribu kujibanabana lakini baby, ukifika sokoni lazima uchanganyikiwe. Mara hapa samaki, pweza, ngisi, nyama ya ng'ombe, mbuzi, maini, yani ni ghali sana. He, baby ujue sikuelewi. Unasema 492,000 haikutosha? Yani ndo hivyo, next time inabidi unipe hata 800,000 hivi. Du, mwamba kweli kayakanyaga. Baada ya kuona mchizi amekasirika, Sarian naye akaamua kusepa zake. Unadhani mimi nina kisima cha pesa sio? Hapa tunawaona wako mezani wakati wa kula. Mchizi anamuuliza, hiki ndio chakula cha 492,000? Ile kujaribu kula jamaa msosi ya upandi. Aisee, hiki chakula kina ladha kabisa. Nimeshindwa kula. Sarian ikabidi aondoe chakula baada ya kuona mchizi amekasirika. Ngoja nionje kwanza. Hapa tunamwona Stefan akiongea na mama yake namna alivyozinguana na Desmond. Basi asubuhi yake mlango unagongwa, ile kufungua mlango tu kumbe ni Desmond. Stefan hakutaka kabisa mchizi aje nyumbani. Jamaa amekaribishwa, hawajakaa vizuri, mzee akaanza pigo zake kama kawaida. Mchizi haelewelewi, anaona mambo gani haya? Hapo hapo mzee akaanza utani wake na mke wake. Mara akaanza kumwimbia mama mtu, huku jamaa amekaa na shangaa tu. Doze prisa donante ya peta prisomie ya peta prison mie mwa. Mchizi anaona mapicha picha tu hapa. Okay, lakini usikawie kurudi eh. Mchizi akaanza kuongea na mzee. Sasa baada ya hapo akamwambia atakuja hapa muda si mrefu, mtamaliza tu. Kisha akaondoka zake. Tunaona Stefan amekuja sitting room, wakaongea wakayamaliza. Hapa tunamwona Sarian akifungua mlango. Wow, shemeji. Sarian, karibu jamani, asante sana. Basi mchizi alipoingia ndani, ndugu wawili wakasalimiana pale. Sarian ikabidi aondoke. Promise na kaka yake wakaanza kuongea. Vipi mzee, maisha ya ndoa unayaonaje? Ah, yapo vizuri, ila mke wangu bwana ni changamoto sana. Sasa wakati wanamjadili, kumbe yeye alikuwa amepozi kwenye engo fulani hivi akisikiliza walichokuwa wanaongea. Unajua nini? Mke wangu ametumia karibia 492,000. Embo imagine. Lakini ingekuwa mama kule nyumbani angetumia 60,000, imezidi sana ingekuwa 70. Tena angepika milo mitatu na tungeshiba familia nzima. Promise, watu wanatofautiana sana. Hakuna mkamilifu. Mbona mama ni mkamilifu? Ni mkarimu, anafanya maombi, anajishusha, lakini huyu niliye naye ni balaa kaka. Mchizi anataka afanyiwe kama anavyofanyiwa baba yake. Basi hapo alimsema sana Sarian. Lakini mgoja nikuulize kitu. Unataka kuniambia hauenjoy ndoa? Au unajua nini bro? Kwa mambo yetu yale? Ah, sina usemi kila siku. Usinitanie basi. Kwa hiyo na mimi nioe au? Achana na kuoa, endelea tu kuchukua sheria mkononi. Ila hawa machizi kweli yani. Sasa leo mchizi ametoka zake kazini. Amefika sitting room anamuona Sarian akitazama TV. Na wakati huo alikuwa ameshamaliza ugomvi wao. Akawa anamwambia mke wake, ungenipokea haka kabegi basi mke wangu. Baby, si umeshafika nyumbani jamani? Si upande nalo tu huko juu. Haijalishi, lakini unapaswa kunipokea. Hata mama pia alikuwa akimpokea baba kabla hajastaafu alipokuwa anatoka zake kazini. Unatakiwa unipokee begi, unifungue tai, vitu kama hivyo. Baby, begi lako liko mkononi mwako. Na wewe unapandisha huko juu chumbani. Kwani mpaka mimi ndo nilibebe hilo begi? Lina uzito gani sasa? Mchizi akamwangalia, Akataka kuongea kitu lakini akasita, akaona bora asepe zake. Leo sasa kimewaka kwa Stefan, katibuana sana na mpenzi wake. Mimi nimetoka kazini nimechoka sana, narudi nyumbani unanisumbua kweli. Sasa wewe hukuninunulia maua yoyote jamani. Maua ya nini? Eti kisa maua ndio maana akakasirika. Baba alikuwa akimnunulia mama maua mara kwa mara, lakini wewe hata ua moja jamani. Stefan, nimekuchoka, nimechoka unavyonifananisha na baba yako kila siku. Basi mchizi leo akaamua kuachana naye kabisa. Stefan akasepa zake na kurudi nyumbani. Mama yake alimpokea. Stefan akamwelezea mama yake kila kitu. Mama, Desmond ameniacha kwa sababu nilikuwa nikimlinganisha na baba. Mama anamuuliza, unadhani nani mwenye makosa hapo? Sio makosa kutaka kuwa kama sisi, lakini sisi hatukuwa hivi tu ghafla. Yaani tulishazinguana sana mimi na baba yenu, lakini tukajenga mapenzi yetu miaka kwa miaka. Na ukiendelea kutafuta mwanaume ambaye atafanana na baba yako, basi hautaweza kudumu kwenye ndoa yako hata siku moja. Sasa leo mchizi anamuuliza mke wake, kwa nini hujafua nguo? Sarian anamwambia kufua? Si unajua mashine kama ni mbovu jamani. Okay sawa basi nifulie haya mashati mawili tu kwa ajili ya kazini kesho. Tangu lini mimi nikafua? Nitumie mikono yangu kufulia? He, hapana, sijazoeshwa hivyo. Basi walibishana sana na mchizi. Promise akaamua kusepa zake. Hapa tunamuona Promise yuko na brother wake akimwelezea changamoto anazokutana nazo kwenye ndoa. Kaka, kiukweli huyu mwanamke ananiumiza kichwa sana. Hebu imagine chakula tu anatumia zaidi ya naira 300,000. Kweli? Na hivi ninavyokuambia nimetoka nyumbani, nimemwambia nifulie mashati mawili tu, maana kesho naingia kazini. Anasema eti hawezi kufua kwa kutumia mikono yake. Kwa nini asitumie mashine? Mashine ni mbovu. Ila brother, sasa ndio naanza kuelewa kwa nini kila siku umekuwa ukikwepa kuoa. Na hiyo yote ni kwa sababu ya wanawake wa siku hizi hawaeleweki kabisa. Wewe mwenyewe si unaona mama anatumia naira 70,000 tu kuandaa msosi, na tunakula nyumba nzima na wote tunashiba, na akimaliza kupika anaenda kufua, atafua nguo zangu, atafua nguo zako, na anamfulia na Stefan pia, na wala halalamiki. Lakini mke wangu mashati mawili tu kagoma kunifulia. Sasa leo Believe ameenda kuwasalimia nyumbani. Wakati anafika anawakuta wazee kama kawaida yao wanacheza huku wamekumbatiana. Basi wakakaa chini wakaanza kuongea. Kwa nini Stefan yuko hapa na wakati mlisema kwamba mnatuhitaji hapa nyumbani siku za weekend tu? Stefan amegombana na Desmond eti kisa tu alikuwa akimlinganisha yeye na baba yake, na anaforce Desmond awe kama baba yake. Ah, tena nimekumbuka mama. Na Promise pia analazimisha mke wake awe kama wewe. Really? Ona sasa, anataka fanane na wewe kupika, kusali, kuongea, kuvaa, yaani kila kitu anataka awe kama wewe. Ah, hili ni tatizo kubwa sana. Tunafanyaje sasa? Wazee wakatafuta namna ya kusolve hii issue. Hapa mama anaongea, anasema inabidi weekend hii tuwaite wote tuweze kuzungumza nao ili waelewe namna mambo yanavyokwenda, la sivyo tutawaharibu watoto. Basi leo wakiwa zao mtaani wanazunguka zunguka, ghafla amekuja mzee fulani hivi. Wow, naona unazidi kuwa mrembo tu. Thank you. Unamkumbuka mume wangu? Huyu ndo Mr. Oyakhilome? Ya, ndo huyo huyo. Nawezaje kumsahau mwanaume aliyeniibia tunda? Ase, unajua kuhudumia kweli. Sisi ndio wazee wa hizi kazi. Hongera sana. Vipi kuhusu mke wako? Oh, mke wangu tuliachana. Si unajua tena mimi ni mtu wa vita muda wote. Bendera chuma, mlingoti chuma. Ase, tutaonana siku nyingine bwana. Baba, huyu ni nani? Huyu ni ex wa mama yako. Huyu mzee na mimi tulizichapa sana kwa ajili ya mama yako. Ngoja ngoja. Mama alikuambia kuhusu ex wake? Of course, mke wangu ameniambia kila kitu. Kwenye ndoa hakunaga siri. Kwa hiyo hapa mashababi wawili walikuwa wamekutana. Hapa tunamuona mchizi akiwa anafanya kazi zake. Sarian akawa anamwandalia msosi. Okay, karibu chakula mme wangu. Ila mchizi akawa anamwambia Sarian, mke wangu, ukiniandalia chakula unatakiwa upige magoti. Eh? Kisha akacheka kwa dharau. Sielewi unacheka nini sasa. Kwa hiyo kila ninapokuwekea chakula inabidi nikupigie magoti. Utakuwa huna njaa wewe. Unaongea nini wewe? Mama yangu alikuwa akifanya hivyo kwa baba yangu muda wote, kwani wewe ulikuwa humoni? Sasa Sarian akaamua kukiwasha na yeye. Hayo ni mambo ya wazee wa miaka ya 60 70 ndo wanaishi kama hivyo. Hii ni karne ya 21 bwana. Hakuna mambo ya namna hiyo kabisa. Hiyo si kweli Sarian. Sasa nisikilize wewe mtoto wa mama. Mimi sio mama yako na siwezi kuwa kama mama yako, na wala sitaki kufanana na mama yako. Nimechoka unavyonilinganisha kila siku. Kama unampenda sana mama yako, kwa nini umenioa? Si ungebaki naye nyumbani? Usinitie stress please. Sarian, unaongea na mimi au na nani? Kisha akasepa zake du. Aisee, mambo yameshaanza kuwa moto. Sasa leo bwana, kama kawaida, Mr. and Mrs. Oyakhilome wameamua kuwaita watoto wao ili waweze kuwapa darasa kidogo juu ya mahusiano yao. Nina furaha kuona mmefika. Nimekuwa na kikao na baba yenu kujadili kuhusu mahusiano yenu, na hiyo baada ya kuona kwamba mmekuwa mkiwafananisha wenza wenu na sisi, kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Sio kitu kizuri, maana mkiwalinganisha wenza wenu, wewe utaharibu ndoa yako na wewe utavunja mahusiano yako. Hapo hapo bi mkubwa anapokea simu. Halo, nani? Itakuwa nani anapiga hapa? Ghafla kaingia mwanamama mwingine. Kristi, unafanya nini hapa?
Nimemleta mwanafamilia mwenzenu. Mwenzetu? Mzee kapigwa na butwa. Unaongelea kuhusu nini? Nasema nimekuja na mtoto wa mume wako. Hii kauli gani unaileta hapa tena? Unajua hiki unachokifanya kinaharibu familia yangu. Unasemaje umemleta mtoto wangu bila hata kuangalia mazingira yapoje? Sasa huyu Maza aliyekuja hapa anaelezea. Unakumbuka siku uliorudi nyumbani ukiwa umelewa na wakati huo madamu alikuwa hayupo? Ulichokifanya, haya ndio matunda yake. Mama haamini kabisa kama ni kweli. Hata mimi mwenyewe hapa siamini kabisa. Aisee, ghafla ile furaha tuliyokuwa tukiishuhudia tangu mwanzo tunaona ghafla imepotea kabisa. Mzee anasema nilipiga kimoja tu. Kwani mimba inaingia mara ngapi? Sikujua kama alipata mimba. Kumbe ulipata mimba. Na madamu aliweza kunifukuza kwa sababu nilikuwa mchovu sana kipindi nilipokuwa mjamzito, lakini nilipiga kimoja tu. Ninapoishi mume wangu anamnyanyasa sana huyu mtoto. Basi mambo yamebadilika kabisa. Rebeka, hii ndio nyumba ya baba yako. Ishi nao kwa upendo na kuheshimiana. Kwa heri. Mama, baki hapa hapa ndio kwenu. Baba, hebu tudhihirishie kama hili jambo sio kweli. Huyu binti ana miaka 24 na mimi nina miaka 24. Usituambie umemchiti mama kipindi wakati umeshamuoa na mmeshazaa na watoto. Kwa upendo wote ambao mama amekuwa akikuonyesha siku zote, kumbe wewe unamchiti. Nilipiga kimoja tu. Mama ana hasira si za kawaida. Wakati mama anakuombea kwa Mungu juu ya kazi zako, wewe unafanya kazi nyingine. Umeenda kitandani kwa mama na msichana mwingine, tena ndani ya nyumba hii. Sijawahi kuona kosa lako. Kwangu wewe ulikuwa ni kama role model, na nimekuwa nikilinganisha ndoa yangu na yako baba. Nilitaka boyfriend wangu afanane na wewe. Baby, I'm sorry, nimefanya kosa moja tu. Kosa moja ndio limeharibu imani yangu kwako. Mama aliongea maneno ya hasira sana. Sasa hapa bwana, tumeshaona kabisa kwamba yule mama aliingia hapa na huyu binti alishawahi kuwa house girl kwenye nyumba hii, na kumbe ndio hivyo tena. Kuna siku akalala na mzee wakati mzee alipokuwa yuko zake tungi, mimba ikatungwa, na huyu Mrs. Oyakhilome aliweza kumfukuza house girl. Aliondoka bila mzee kujua kwamba alikuwa mjamzito, na leo ndo amemleta mtoto. Yaani kwa namna walivyokuwa, huwezi kuamini kama mzee ndo aliamua kujisevia house girl kabisa. Umeshaivunja hii familia, yaani siwezi hata kukutazama tena. Baba, unataka kutuambia kwamba huna haja hata kupima DNA? DNA test itakuwaje kama tukigundua kwamba ni mwanangu? Mtaniua. Dabi mkubwa alilia sana. Binti kachimba mbio, mzee amebaki anashangaa tu. Promise akamwambia sepa mzee. Kuna mambo mengi sana alifuata baada ya hapa, na huko mbele pia kuna vifo na matukio ya kutisha kichizi yani. Kujua kinachofuata, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kutazama sehemu ya pili. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.